Tina mwanangu, kwani umekula hiki chakula?
Mama.
Kilikuwa cha Keti. Ona sasa mwanangu nakufa bila hatia. Tina.
Mama.
Jisikiaje mwanangu? Nini?
Subiri. Mama. Subiri kwanza. Mbona tumbo limeanza
Nini? Pole.
Mama.
Umekula chakula cha sumu. Tina. Tina. Pole.
Mama. Mama. Kuna nini? Wewe. Yaani mama.
Amekula chakula chenye sumu.
Sumu. Sasa sumu imetoka wapi?
Wewe Tina,
Ona sasa mwanangu nakufa bila hatia. Mungu wangu. Nyamaza. Tulia, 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 tulia mama.
Mama sogea. Haya, nyamaza. Haya, kunywa maziwa.
Kunywa maziwa. Haya, kunywa maziwa.
Haya, subiri. Haya, kunywa maziwa. Haya, kunywa maziwa. Kunywa yote. Taratibu.
Kunywa usiteme sasa, tulia.
Haya, kunywa.
Pole. Pole.
Basi, tulia basi.
Basi.
Haya, malizia maziwa.
Kunywa maziwa. Haya, kunywa maziwa.
Nyamaza basi.
Nyamaza basi upone. Kunywa maziwa mama yangu. Kunywa maziwa upone, sawa?
Nyamaza basi.
Haya, kunywa vizuri. Nyosha taratibu. Pole pole. Hapa tayari atakuwa amepona.
Keti. Nimeshakwambia nitakulinda. Kwa nini nikatia tamaa haraka kiasi hicho?
siwezi kuendelea kuishi hapa kwenu. Thomas, wewe mwenyewe ni shahidi, unaona kabisa ameshaanza kunitega na sumu. Sijui kesho na kesho kutwa atanifuata live aniue. Siwezi kuendelea kuishi kwenu.
Situation ambayo unaipitia mimi nakuelewa sana. Nakuelewa mno. Ha? Lakini nimeshaahidi nitakulinda, nitapambana na wewe ndo mwanamke niliyekuchagua mimi. Siwezi ishi bila wewe, nielewe.
Lakini mamako hanipendi mimi.
Achana na mama Keti, anayekupenda ni mimi, sio mama. Wala wewe uishi na mama, unaishi na mimi. Sawa, mimi ndo ninayeumia kwa sababu yako. Siwezi kuishi bila wewe, naomba unielewe. Nakupenda sana Keti. Sawa, nielewe mamangu. Sawa mama. Sawa. Babe, nielewe basi mamangu eti.
Mama. Mama. Karibu.
We, kwa kuniangalia mimi naweza kama mamako? Mimi naweza kuzaa mtoto chokola kama wewe? Umevuka mtego wa kwanza, wa pili utoboi. Narudia, umevuka mtego wa kwanza, wa pili utoboi. La sivyo, uondoke humu ndani au achane na Thomas. Toka! Mkuja kuharibu mipango ya watu. Kaza huyo. Nisipokaza huyo, ataniharibia mipango yangu.
Mama. Mama. Kuna kitu gani kinaendelea humu ndani?
Shida kuhusu nini?
Kuna kitu gani kinaendelea humu ndani na kuuliza?
Kipi?
Hivi mama, haya mambo unayoyafanya humu ndani yanamaanisha nini? Mtu nimeshakutambulisha, huyu ndo mkamwana wako, ni mwanamke ambaye mimi ninampenda. Unayofanya mama, haya yanasababishwa na nini?
Unavyofikiria chokola huyo anaweza kawa mkamwana wangu mimi?
Umesemaje mama?
Huyo chokola wako anaweza kawa mkamwana wa hii nyumba?
Point your correction now.
Sintabadilisha point hata siku na hii. Nisikilize kwa makini na likuingia akilini. Huyo chokola wako huyo ninayekwambia nitafanya juu chini Asiolewe humu ndani.
Eh?
Na Tina ataolewa. Maana inavyoonekana ataharibu mipango yangu.
Mipango.
Sasa Tina mwanangu, inatakiwa uolewe na Thomas.
Niambie mama.
Si unajua tena mipango yetu.
Najua.
Tuwe kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Alafu Thomas tumfanye dondocha. Baada ya hapo mzee tunabaki na mali zetu, si ndio?
Ndio.
Hii ndo mjini. Sio tena ufike huko nigeuke.
Siwezi mama.
Penzi likunogee mwanangu, anze kusema ho siwezi mama si.
Siwezi.
Vituliwe hili Thomas dondocha.
Moja.
Baada ya hapo mzee,
Yaani nataka Thomas anisikilize.
na sio kusikiliza tu, na ukimuona unampandisha. Unampandisha. Yaani unamkweza kama mfalme kweli. Kumbe letu hili tubali.
Moja.
Mama Uma.
Amen.
Kumbe upo huko.
Niko hapa.
Alafu unajua sasa wewe sana kumuita huyu Thomas, mumesahau hata jina la asili la Ouma. Unajua Thomas kwa jina la kijiji, si unakumbuka tulimpa Ouma.
Uma.
Sasa tuwe tunalikumbuka na hilo.
Siku moja moja.
Moja moja. Sasa nimekuangaza huko kwa jiko huko, lakini sikukuona.
Hizo ni chembe chembe za kunipenda sana. Au njaa imeanza kuuma.
Hapana. Hamuna, nilitaka tu tupange bajeti ya leo.
Kwa nini unanitafuta jikoni?
Tujue namna gani leo tutakula. Na leo nilikuwa na hamu na ugali kidogo kamuogo. Sawa?
Ndio.
Kimambala, dagaa na pilipili.
Wala chakula cha asili.
Shikamoo baba.
Miliaba mama, bali ya kwako.
Salama.
Vipi tena mbona kikapu?
Tulikuwa tumetoka kidogo na Thomas ndio tulikuwa tunapitia sokoni kuangalia mahitaji.
Kwa mahitaji ya leo mumemaliza.
Ndio baba.
Umekumbuka pilipili?
Nimekumbuka. Shikamoo baba.
Mama Thomas.
Nini?
Jamani, mtoto anakusalimia, si upokee salamu yake?
La nini sasa? Yaani nalichukia.
Jamani.
Nalichukia. Ikiwezekana liondoka hata leo humu ndani.
Sasa Thomas,
Naam baba.
najua nimekuita hapa.
Ndio.
Nilitaka nijue mustakabali ya ndoa ya huyu mtoto ya watu.
Sawa.
Umefikia wapi? Sio sawa.
Baba, nafikiri kila kitu kiko sawa. Kilichobakia sasa hivi ni kumalizia taratibu za mwisho. Swala ndo lipite babangu.
Swala sio hilo. Swala ni kwamba inatakiwa ujue huyu mtoto chimbuko lao la kwao ni la yuko wapi. Umenielewa?
Ndio.
Sasa tujue kabisa kwamba ametokea hapa, ameenda hapa, ndio kwao. Umenielewa? Ili tujue sasa hata kama posa na nini tunapeleka wapi.
Ndio. Sawa. Sasa baba, changamoto yule binti ni kama nilivyokueleza tokea mwanzo. Yule binti hana wazazi. Na huyu binti alikuwa anaishi na shangazi yake huko kijijini, sio kijiji gani huko. Kwa hiyo baada ya kuona hali ya nyumbani imekuwa ngumu, ndipo akatoroka na kuja mjini. Ndio hiyo siku anapata ajali, mimi namgonga na gari. Kwa hiyo hana ndugu yoyote.
Sasa fanya kitu kimoja.
Ndio baba.
Sawa?
Ndio.
Wewe nenda mpaka pale kwa sangasi yake anapokaa. Sawa?
Ndio.
Tafuta jirani.
Ndio.
Umenielewa? Uliza huyu jirani hapa kwamba je, jirani huyu mtu mnamjua?
Ndio.
Na je, alikuwa na mtu anaitwa fulani?
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ukishapeleleza hiyo, ikiwezekana nenda hata mpaka kwa mtendaji.
Ndio.
Unaona, wa kata au wa mtaa au mwenyekiti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa hapo ndio tunajirisisa. Umenielewa?
Sawa.
Lakini hivi hivi tu eti mtoto hajulikani ametokea wapi? Hiyo mbaya.
Sasa baba, nafikiri hakuna shida. Nianze kwanza kwa kuzungumza naye yeye mwenyewe.
Kama ana ndugu mwingine labda atuambie.
Unaona hapo sasa ndio kama ana ndugu mwingine, si tunapeleka posa kwa huyo huyo ndugu.
Ndio. Sawa baba.
Sawa?
Sawa baba.
Haya.
Basi baba, asante.
Haya, ilo kama haya.
Haya baba. Haya.
Sasa si unaenda ndani?
Naam. Eh baba.
Mwambie basi mkamwana wangu.
Eh.
Kajuisi.
Kabaridi kamoto.
Ah, bana na wewe naye kabalidi.
Haya baba.
Haya.
Haya.
Ilo kamano.
Haya.
Haya.
Karibuni.
Asante, mambo.
Safi.
Tumemkuta Thomas.
Kaka Thomas, wageni wako.
Yes. Ah, okay.
Karibuni.
Yeah.
Wow!
My brother.
From another mother.
Oe.
Yep, man.
Ndo masomoni mzee wangu.
Asafi.
Kila kitu kiko fresh.
Yaani nimeona siwezi kulala mwana.
Wewe mwanangu, wenzetu mkiwa chuo mnanenepa.
Sio yale mambo yetu mapiza manini.
Oe.
Ila mwanangu, wewe mwenyewe umenenepa kinoma.
Eh. Oya, mazawadi zawadi ya kutoka Uganda.
Taachaje?
Kila kitu fresh.
Brother.
Aise, karibu sana mshikaji wangu, karibu sana.
Ma t-shirt maraba mani.
Yeah, kutana dadangu.
Oh.
Anaitwa Kiti.
Okay.
Eh, dadangu tuko naye hapa.
Safi sana.
Familia hii.
Nimefurahi sana.
Yeah.
Mambo? Mrembo kweli? Okay, pia meet up my brother.
Yes.
Anaitwa Faisal.
Okay.
Nimetoka naye chuo.
Yeah, brother. Karibu sana.
Yeah.
Watu wa Uganda mna vitu vyenu. Noma sana mzee. Ah, poa, haina noma, haina noma. Eh, niambie mzee wangu.
Vipi wazee?
Ah, Mshua ametoka, mama pia ametoka.
Nitawaona tu waona.
Haina noma, haina noma.
Hawana shida.
Ehe.
Sasa mi bwana, kwanza nisikilize.
Naam. Eh.
Hapa mimi nimekupitia nikuchukue.
Ehe.
Twende tukabe. Kufanya wewe badilisha nguo.
Ah, kwa hiyo ni change tu fast hapa afu.
Wao uko fresh tu hapo.
Ah, hapa
Au aende hivyo hivyo. Awe tu pia tukiatu mwanangu.
au sio?
Vipensi hujaachaga mwanangu.
Sasa mimi nafikiri ngoja nichukue viatu alafu nafikiri tupitie gari basi kwa sababu imeenda kaush pale.
Yes. Imeisha.
One time.
Brother imeisha.
One time.
Twenzetu.
One time.
Wetu pia. Mwanangu sana huyo.
Ah, jamaa wako amechangamka kinyama yani.
Yeah, yani mimi nikiwaga hapa Mwanza, kwaga TZ, huyo ndo mwanangu.
Yes.
Hapa ndo nyumbani kabisa.
Ah, kweli.
Yeah. Yeah.
Naelewa pako fresh.
Yeah.
Fresh sana. Panavutia.
Towasi bwana kanenepa kinoma. Ni mwacha alikuwa hajanona hivi. Sana.
Au unajua mtu ukiwa
Asante sana. Nani tena?
uko naye mbali kidogo.
Keti. Twenzetu, twenzetu, twenzetu mwanangu. I say, kitambo sana. Na nyumbani panapendeza tu.
Inatoka mara moja eti.
Eh?
Haya poa. Ah, brother. Ah, siku nyingi sana mzee wangu.
Kitambo sana, kitambo sana.
Eh?
Gari umesema umeacha?
Eh, iko kaushi hapo, kuna chelele nenda nayo pale kaushi pale.
Haina noma, haina noma. Kwa mwanangu fresh.
Eh?
Nyumbani pamependeza. Unajua nimeacha hajamalizia malizia pale ni.
Ah, si mshua anapambania kombe.
Alafu unajua hivi vyote vyako hivi.
Eh?
Mjengo wote wako huu.
Ah, wewe mwanangu wewe.
Eh?
Da, sawa bwana, sema hii hewa hapa kali kinoma yani.
Yeah, hapa iko poa.
Kila kitu kiko vizuri lakini. Ah, sema mwanangu.
Nimeitika wito brother.
Unajua mshikaji wangu, miaka inaenda alafu tunakuwa yani.
Yeah, ni kweli.
Ila kama hivi nimeshasoma, nimemaliza, nafanya kazi, napata pesa. Nafikiri kuna kila sababu ya kufanya jambo ambalo kidogo yani litakuwa linadhihirisha pia ukubwa wangu.
Yeah, sure.
Sasa kwa mantiki hiyo bro, mimi nataka kuoa.
Huh?
Eh.
Thomas, Thomas. Oya mani, jambo kubwa sana.
Oe. Bless.
Unajua hili jambo sio dogo na ni jambo ambalo nilikuwa nikilisubiria unianzishie tu, kwa sababu mwenyewe nilikuwa naelekea huko.
Nataka kufanya harusi kubwa
Naelewa.
na natamani wewe na Faisali muwepo.
Sisi tuko tayari.
Kabisa.
Lakini
Naam bro.
unajua issue sio kuoa.
Yeah.
Nataka nimjue huyu aliyebahatika huyo. Huyu aliyepata hiyo bahati.
Kitu kimoja, Nataka nikufanyie surprise.
Tena?
Na surprise yenyewe ni kwenye hilo swali uniuliza, jibu lake sasa.
Nani? Maana hiyo pisi najua itakuwa kali hiyo, sio poa.
Oya. I say bro, huwezi amini. Mwanamke ambaye nataka kufunga naye pingu za maisha, mimi ni Keti, mshikaji wangu.
Keti?
Yeah.
Keti yupi? Hii Mwanza yetu hii ama abroad?
Sio Mwanza yetu. Keti naye muoa mimi ni yule binti ambaye yuko pale nyumbani.
Ah?
Kabisa bro.
Ah, Thomas. Keti dada yetu natoka kijijini.
Sasa masuala ya dada sasa hivi achana naye.
Ah.
Yule ni shemeji yenu. Oya Fei, yule ni shemeji yenu.
Mwanangu, This is a very big surprise my brother.
Eh?
Unajua nini Thomas? Binafsi kuhusu Keti.
Eh.
Bonge la yes.
Mimi nilijua wewe si mtu wa vitu vizuri.
Bane, yule ni mtoto bwana.
Eh? Kweli?
Yule ni mtoto.
Kwa pale nimechagua.
Brother, kwanza sio bora mwanamke.
Eh.
Ni mwanamke bora. Na Keti nimeshamuona. Ametulia. Very disciplined.
Oh.
Sasa unataka nini tena? Mimi nadhani binafsi
Oya bro.
Thomas, mimi siwezi nikakupinga juu ya hilo.
Bonge moja la sherehe linafanyika.
Ah, mimi hapo sina wasiwasi.
Japo mambo ni mengi mengi yanatokea hapa nini, hekaheka ni nyingi, lakini bonge moja la sherehe linafanyika.
Huwa it's your time my brother.
Namuoa yule mtoto.
It's time your brother.
Au sio?
It's your time.
Blessed, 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 blessed.
Sasa sisi tunasubiri sasa.
Eh?
Sisi tutakuwepo. Odi odi.
Karibuni.
Ah, Mama Thomas, mama yetu.
Wow, karibuni wanangu.
Asante sana.
Asante sana. Shakaribia hapa nyumbani.
Karibuni sana.
Shikamoo mama.
Marahaba za huko.
Shikamoo mama.
Tina mambo?
Marahaba za kwako.
Safi kwema.
Karibuni.
Za hapa.
Tina mambo.
Nzuri za huko.
Kwema.
Ah,
Jima.
Kwema mtokako.
tunamshukuru Mungu. Tuko salama kabisa.
Eti.
Karibuni.
Karibuni sana.
Asante bwana.
Asante sana mama.
Thomas tumemkuta.
Hapana, Thomas ametoka.
Sasa nilikwambia ni ngumu. Kwa tulikuwa tunamta
Karibuni basi ndani tukakae.
Asante. Muda uruhusu.
Ila nanyi.
Yeah.
Muda uruhusu.
Ah, wala si hatukai, tulikuwa
Ila nanyi.
Kwa nini?
tunapita, si unajua?
Mkata mweke baraka wanangu.
Ah, mama hapa ni nyumbani. Tutakuja tu kwa ajili ya kukaa.
Nasubiri.
Asante sana.
Haya, karibuni.
Lakini sasa hebu mpe taarifa Thomas. Nadhani pia nikifika nyumbani, maana simu nilisahau kidogo.
Haina shida. Ndio, utampigia.
Nitampigia, nitampa taarifa ambayo nilipita.
Haina shida.
Asante sana mama.
Karibu.
Shukrani.
Haya, wasalimie nyumbani.
Tina. Haya.
Tina bye.
Baki salama.
Mimi nilijua tu.
Oh yeah, hey, yeah.
Oh.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on, Charles.
Shemeji, mbona cheers? Yeah, hapo sawa.
Oh yeah. Lodi.
Naam.
Ah, unajua umekuwa ndugu yangu sasa.
Yeah.
Ya, tumetoka kwenye lenki ya urafiki. Umekuwa muhimu sana, mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Umekuwa ndugu yangu sasa. Kwa hiyo nafikiri kila jambo ambalo ni lenye heri kwangu ni lazima likufike na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekuita hapa, nahitaji msaada wako.
Yeah.
Unajua babangu ameniagiza Kigoma huko kwa ajili ya kufuatilia baadhi ya miradi yake. Hivyo sasa nitakuwa nje ya Mwanza kwa muda kama wa mwezi mzima. Na mazingira ya shemeji yako unayajua. Yeah, unayajua. Sasa nitakapokuwa safari nahofia upweke kwa shemeji yako. Hivyo sasa wewe kama ndugu yangu na familia yangu, nimekuja kukukabidhi ili uhakikishe ulinzi wake, uhakikishe hawi bored, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo lengo kuu ni kuhakikisha na kukabidhi kwa mchumba wangu. Naamini atakuwa mikono salama na hata nitakaporudi nitamkuta bado ana furaha yake kama kawaida.
Thomas my brother.
Yes.
Mimi nadhani nimekusikia na nimekuelewa.
Japo hii kazi ulionipa sio rahisi, ni ngumu sana, lakini pia ni rahisi kwa upande mwingine, kwa sababu mi naamini furaha yako ni furaha yangu mimi na Keti ni furaha yako.
Najua kabisa.
Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba natunza furaha yako. Kikubwa tu nitahakikisha kwamba anakuwa salama mpaka unarudi, yuko vile vile ulivyomwacha. Yeah, shemeji, mimi nadhani uwe na amani, uwe na furaha pia kuwa na sisi kwa kipindi hicho ambacho Mr. Thomas atakuwa hayupo. Unavyomuona Thomas ni sawa na ambavyo unaniona mimi. Kikubwa tu ukiwa na chochote, ukiwa na shida yoyote, usiache kutujulisha eti.
Sawa.
Yeah.
My brother. Asante sana.
Yeah, tuambie chochote. Yaani una changamoto yoyote, tell me. Mimi nitakuwepo na utaniona sana.
Asante sana. Asante sana bro.
My brother, kuwa na amani sana.
Asante sana.
Yaani yuko mikono salama kabisa.
Eh bana, mimi nashukuru sana.
Sawa, sasa Faisal, sisi nadhani tuwaache sasa.
Tena
Si unajua tuendelee kuenjoy likizo yetu bwana. Na nyie tuache mzungumze kidogo.
mzigo hujaisha huu.
Huu mzigo bwana, mtajuana nao wenyewe bwana.
Eh? Hapa.
Sisi tushamaliza. Mtatua sasa.
Ah.
Asi tumalizie hii tuondoke.
Ah.
Oa.
Lodi. Oh, yaani mwanangu oe.
Mr. Thomas.
Haina noma. Safari
Well done.
Ishi.
njema mwanangu.
Asante sana bro.
Poa, nitakumisi.
Najua sikuumbwa nteseke, si mnataka amani, ngoja nsepe. Baby, si umeamua kwenda bye bye. Mwisho wa ubaya aibu, nipelekeni taratibu. Mwisho wa ubaya aibu, Mungu atanipa majibu. Mwisho wa ubaya aibu, nipelekeni taratibu basi. Mwisho wa ubaya aibu, Mungu atanipa majibu. Mali nilizoachiwa ndugu wanagombania, wapita kimbilia, mabaki tunalia. E Mungu Baba, fungua pale pasipokuwa na njia, nami nipate tulia na wapate shuhudia. Yeah. Hawana utu, wana tamaa na mali, nikose kitu yani nifie mbali.